Bwana Yesu asifiwe na nuru ya Kristo ikuangazie. Siku yako imekuwaje? Natumaini umekuwa na wakati mzuri na Divine FM imeendelea kufanyika baraka kubwa sana kwako. Najua unaweza ukawa umeshangaa kwamba mbona vipi leo mambo yakoje? Leo mimi nakuletea kitu fulani kizuri, nakuletea waimbaji ambao wamekuja kutambulisha hapa ndani kazi zao na tumaini utazipenda. Karibu tutende pamoja mpaka majira ya saa 8 kamili ndipo tutakuwa tunahitimisha, lakini unaweza ukapush ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia 0767862775, lakini pia 0688105435 kwa chochote ambacho tutakuwa tunakizungumza hapa ndani. Kama utakuwa na swali lolote, tafadhali tuma kupitia nambari hizo. Kama utakuwa na chochote cha kuwaambia, hebu fanya kutuma ujumbe kupitia nambari hizo, itakuwa imekaa vizuri sana. Najua una hamu sana ya kuweza kujua niko na wakina nani hapa ndani. Madam nimekwambia tu niko na wageni, basi acha mimi niweze kuelekea kwao moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaweza tukasogea hapa kidogo hivi. Sogea kwenye mic. Okay, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina.
Karibuni sana studio za Divine FM.
Asante.
Na napenda nijue niko na kundi gani, na wasikilizaji pia wanatamani kujua leo niko na kundi gani hapa ndani, lakini pia ni nani na nani na nani wapo kwa maana ya uongozi. Tuanzie hapa.
Na ni kundi la waimbaji wanakwaya kutoka Mbogwe Iboya.
Ndio.
Kwaya inaitwa Sauti ya Uponyaji.
Okay. Kwa majina yako?
Kwa majina yangu naitwa Pasco John, ni mwalimu wa kwaya hii.
Mwalimu wa kwaya. Good. Karibu dada.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rebecca Shija, nimetokea wilayani pale Mbogwe.
Na nawe ni mwimbaji wa kundi hili.
Pia na mimi ni mwimbaji wa Sauti ya Uponyaji, sauti ya kwanza, pia ya tatu.
Sauti ya ngapi unaimba? Sauti ya kwanza. Sawa sawa, leo tutapata vibe sana humu ndani. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Pesia William au Mama Mary, naabudu kanisa la FPC Iboya. Ni mwimbaji lakini pia ni mhasibu wa kwaya.
Okay. Mambo ya pesa pesa hivi hata piga chenga. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa majina naitwa Loveness Rafaeli, naabudu kanisa la FPCT Iboya Mbogwe, ni mwenyekiti wa kwaya hii.
Okay. Niwakaribishe sana kwa mara nyingine tena Divine FM.
Asante.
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 Nafikiri ndio mara ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Bila shaka watu wanatamani kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na kwaya yenu. Kwaya ilianza mwaka gani? Na ilianzaanzaje? Ilikuwa na waimbaji wangapi na mpaka sasa hivi ina waimbaji wangapi na tuna kazi ngapi? Mwalimu, unaweza ukanisaidia au mwenyekiti? Najua nyie ndio watunza kumbukumbu wazuri. Mwalimu au mwenyekiti?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwaya hii ilianzishwa 2019 mwezi wa 4 ikiwa na waimbaji 13, iko chini ya idara ya wanawake. Kwa sasa tumefanikiwa kurekodi audio nyimbo, album ya nyimbo 10 na zingine bado hazijawa recorded.
Okay. Albamu iko tayari, iko sokoni.
Iko tayari.
Mlishaizindua, iko sawa? Au bado haijazinduliwa?
Bado haijazinduliwa.
Haijazinduliwa.
Okay. Tunategemea kuizindua lini sasa? Au bado
Nategemea kuizindua mwezi wa 6 baada ya kutoa video.
mwezi wa 6 kwa maana ya mwakani.
Mwakani.
Okay. Sawa. Tunaona sasa hivi watu wanafanya video ama wanafanya audio na watu ambao wako nje kidogo ya maeneo ambayo wapo wakitafuta ubora wa kazi. Nyie video yenu mnategemea kufanya na nani? Au bado hamja plan kwamba tunataka tufanye na mtu wa ndani ya wilaya ya Mbogwe, mtu wa Kahama, mtu wa Shinyanga, mtu wa Mwanza ama mtu wa Arusha ama mtu wa mkoa gani? Kwa mtazamo wa haraka haraka tu.
Hapo bado hatuja plan kwamba tutafanya na watu wa nje au tutafanya sisi tu. Lakini mpango uliopo ni kwamba mwakani mwezi wa 6 tutafanya shooting.
Yeah. Sawa. Ni kipi kigumu kilikuwa kwenye wakati wa kurekodi audio? Changamoto gani kubwa sana ulikutana nayo wakati wa kurekodi audio?
Changamoto ambayo tulikutana nayo ni upande wa waimbaji. Kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Yeah.
Walikuwa bado hawajazoea mic, unajua.
Mtu akisimama pale pressure kama zote.
Pressure, lakini zoezini kwa tunaimba kama kawaida.
Headphone.
Ila tu walipoingia studio ilikuwa ni kasheshe.
Mwambie mtu vaa headphone sasa muziki anaacha kuusikiliza kwa anausikilizia hapa. Inakuwa kazi sana.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana upande wa waimbaji.
Kuna sehemu ilifika mpaka ukasema sasa fulani na fulani, hebu nyie msiimbe kwanza, pumzikeni huku, waacheni kwanza fulani na fulani.
Yaani hilo zoezi ndio lilifanyika.
Fulani na fulani imbeni kwanza, nyinyi hebu pumzikeni kwanza. Hiyo kitu binafsi nilishawahi naifanya mara nyingi kwa sababu nafanya na kwaya nyingi. Kuna mwanakwaya yote kwenye kwaya yako ambaye hiyo kitu ilimkatisha tamaa kabisa baada ya kumwambia usiingize sauti? Kwa sababu kila mtu anapoenda studio ana shauku ya sauti yake kwenda kusikika, ana shauku ya kwenda kufanya kitu. Kuna mwanakwaya yote ambaye anasema mimi bana wamekataa nisifanye sauti na acha na uimbaji?
Hapana, kwa kweli sijaona mwanakwaya ambaye alijihudhuru kwa wakati huo. Lakini ni ile tu kujihisi, kujisikia vibaya kwamba nimetolewa. Lakini baada ya kumtoa unaweka wengine, unarudi unamtia moyo kwamba kuna wakati Utarudi utafanya.
Utafanya. Yeah. Twende kwa dada wa sauti ya kwanza. Mimi napendaga vitu vya uwazi kabisa. Unamzungumziaje mwalimu? Ufundishaji wake, huduma yake anayoifanya ya ufundishaji. Wewe kama wewe, najua umekaa naye muda mrefu, kazi yake unaionaje?
Kazi yake kweli ipo vizuri. Lakini mimi cha kumuomba ninamtia tu moyo, asikate tamaa, asivunjike moyo. Hii ni kazi ya Mungu.
Sawa. Katika nyimbo kuna nyimbo hapa, kuna nyimbo imeandikwa Kina Mama, Jeshi Kubwa, Macho Yangu, Taifa Letu na Hujashindwa. Wewe ni sauti ya kwanza. Obviously mara nyingi sauti ya kwanza ndo wanakuwa masololisti. Bila shaka leo ni sololisti pia.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi natamani tusikie akapela ya wimbo wote, hata kama sio kati hizi nilizozitaja. Tusikie akapela ya wimbo wote tujue kwamba fulani anatisha sana. Twende kazi.
Mungu tuko mbele zako, uturehemu Baba, kwa niaba ya taifa letu la angamia. Mungu tuko mbele zako, uturehemu Baba, kwa niaba ya taifa letu la angamia. Magonjwa yaongezeka, vifo vimezidi, yatima wanalia, wajane wahangaika.
Asante sana, asante sana. Tupige hata makofi, yes. Au tunamuonea kawivu kadogo kadogo. Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Binafsi nikwambie tu uko vizuri, unaweza. Sawa sawa. Na kati ya nyimbo hizi ambazo nimekutajia hapa, kuna wimbo wote ambao umefanya solo, umeimbisha? Wimbo gani?
Kina Mama.
Kina Mama.
Na Macho.
Kina Mama na Macho Yangu. Sawa. Bila shaka mwalimu ndio umezifundisha hizi nyimbo zote.
Ndio.
Kitu gani kilikusukuma kuandika wimbo wa Kina Mama?
Kuhusu wimbo wa Kina Mama, kwa kweli kilichonisukuma hasa, nilisoma kwenye kitabu cha Yeremia, nikakuta nimesema kwamba kina mama ni jeshi kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kutafakari sana kuhusu kina mama. Nimepata ujumbe huo kwamba nikifundisha wimbo huu utakuwa ni msaada kwa kina mama.
Yeah.
Kwenye kundi hilo ambalo nalifundisha itakuwa ni msaada na kwa kina mama wengine pia. Yes.
Na humu ndani kuna kitu gani ambacho kimeelezewa kinachowahusu wamama?
Kina mama ni jeshi kubwa. Hivyo wasimame kwa ajili ya maombi kwa sababu wao ni jeshi kubwa. Ni taifa kubwa lenye nguvu. Wasimame kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya familia zao, na kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya taifa letu pia.
Okay. Sawa, mimi natamani tupate akapela ya wimbo wa kina mama kabla hatujaenda kusikiliza.
Na msikilizaji, unaweza ukaendelea kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia 0767862775, lakini pia 0688105435. Kama utakuwa na swali lolote, kama utakuwa unawataka kuwapongeza, kama unahitaji kufahamu chochote kuhusiana na kwaya hii ya Sauti ya Uponyaji kutoka Mbogwe Iboya, twende tupate akapela ya wimbo wa Kina Mama, alafu tutaenda kusikiliza wimbo wenyewe.
Sawa. Kina mama
ni jeshi kubwa tena hodari kwa maombi. Kina mama ni jeshi kubwa tena hodari kwa maombi. Fikirini basi mkawaite kina mama, sitadi wa kuomboleza waomboleze. Fikirini basi mkawaite kina mama, sitadi wa kuomboleza waomboleze. Kina mama ni jeshi kubwa tena hodari kwa maombi. Kina mama ni jeshi kubwa tena hodari kwa maombi. Fikirini basi mkawaite kina mama, sitadi wa kuomboleza waomboleze. Fikirini basi mkawaite kina mama, sitadi wa kuomboleza waomboleze.
Asante sana, asante sana, asante sana. Kwanza niwapongeze kwa sababu kwa umri wa kwaya yenu na uimbaji mnaoimba sio kawaida, kwa sababu vikundi vingi vya uimbaji siku hizi watu wanaimba, lakini kuna namna fulani ya watu ambavyo unaweza nikasema wanabweteka, hawataki kujifunza sauti. Watu wakishaona kwamba tumesha rekodi zile nyimbo zinapigwa playback, watu pale wanakuwa wanafanya show ya kucheza. Lakini ninyi ni wapongeze, mko vizuri, mnaweza. Basi msikilizaji, ngoja tusikilize wimbo huu hapa unaitwa Kina Mama, alafu tukirudi mimi nitakwambia kitu gani kinafuata. Kumbuka tu nipo na kwaya ya Sayuni, Sauti ya Uponyaji, Sauti ya Uponyaji kutoka Mbogwe Iboya. Ulimi bwana una mfupa.